Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ninayo furaha kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kukukaribisha tena kwenye mfululizo wa masomo yetu ambayo yanaendelea hapa The Servant Media. Naamini unaendelea kubarikiwa na mkono wa Mungu unaendelea kuwa juu yako. Hata kama unapitia chochote kigumu, usipoteze tumaini lako kwa Bwana. Na kichwa cha habari cha somo letu ya leo kinasema tumaini ni nanga ya maisha, usiipoteze. Tumaini ni nanga ya maisha, usiipoteze. Na mstari wetu ambao tunaosimamia ni Waibrania sura ya 6 mstari wa 19. Waibrania sura ya 6 mstari wa 19 unasema tunalo tumaini hilo kama nanga ya maisha yetu. Tunalo tumaini hilo kama nanga ya maisha yetu. Kati ya jambo la hatari kwenye maisha ya mwanadamu ni kupoteza tumaini la kuishi. Kupoteza tumaini la kuishi ni jambo la hatari sana. Tumaini linapopotea kwenye maisha ya mtu, msukumo wa kuishi unapotea, nguvu za kusonga mbele zinapotea, kutarajia kitu chochote kutokea kwenye maisha yako tena kunafifia. Pengine kwa tumaini kupotea, ndipo unasikia mtu amejinyonga, mtu amekufa. Mstari wetu wa leo unafananisha tumaini tulilonalo kwa Mungu, tumaini tulilonalo kwa Kristo na nanga. Nanga. Nanga kifaa ambacho kinatumika kwenye meli. Wakati meli inatia nanga, wanasema meli imetia nanga, maana yake imefika mwishoni. Kabla haijaanza kupakua mizigo, kuna kifaa kinatupiwa nchi kavu pale pembeni mwishoni kabisa, kinatupiwa kifaa, ndio nanga hiyo, ili kusababisha stability ya meli, meli isisonge mbele, meli isirudi nyuma. Kwa hiyo ile nanga inasaidia kustabilize meli kuto kuyumba. Kwa hiyo inasaidia meli kubaki salama na imara pasipo kupelekwa, pasipo kuhamishwa na upepo au kuyumbishwa na dhoruba au na mawimbi. Hiyo ndio kazi ya nanga. Kwa hiyo nanga inawekwa kwa makusudi kabisa, kusudi iweze kukabiliana na hali mbaya ya bahari. Hawa watengenezaji wa meli wanajua kwamba kuna nyakati bahari itachafuka, wanajua. Kwa hiyo wanafanya pre-design, wanajua kwamba kuna wakati meli itakuja kutua bila nanga, chombo kitayumbishwa, kitaweza kusimama stationary sehemu moja. Mtazamaji wangu wa The Servant Media, hata sisi kuna nyakati tutapita kwenye nyakati ngumu katika maisha yetu. Kama meli tunahitaji msaada wa kubaki thabiti katikati ya upepo, katikati ya dhoruba, katikati ya kuchafuka kwa bahari. Tunahitaji kifaa ambacho kitatusaidia kubaki imara. Kwa hiyo kama vile nanga inavyotumika kwenye meli wakati wa kusimama, meli imetia nanga, inaipa meli uimara wa kutoyumbishwa na mawimbi. Hali kadhalika mimi na wewe tunahitaji nanga ya maisha. Ni lazima tuendelee kuweka tumaini letu kwa Mungu. Tumaini ni nanga. Tumaini ulilonalo ndani ya Kristo likipotea unajinyonga. Hata kama tutahisi dhoruba, hata kama tutahisi mawimbi, lakini mwisho hatutahamishwa, mwisho hatutayumbishwa, tutabaki imara katikati ya magumu yetu yote. Wakati wa dhoruba, mawimbi ya maisha, tumaini litakusaidia kufanya mambo yafuatayo. Moja, tumaini litakupa uwezo wa kuangalia mambo kama yalivyo na bado ukabaki na tumaini la ushindi. Mambo ni magumu, hali ni ngumu, lakini unabaki na tumaini kwamba katikati ya haya yote nitashinda. Lile tumaini linakuwa kama nanga kwako. Litakusaidia kuona kuwa unayemtumaini ni mkubwa kuliko hiyo hali. Kwa nini watu wanakata tamaa? Kwa sababu wanaliona tatizo ni kubwa kuliko Mungu wao. Wanaona mawimbi ni makubwa kuliko Mungu wao. Kama unatumaini kwa Mungu, unamjua Mungu ni mkubwa kuliko hilo jambo unalolipitia. Kwa hiyo tumaini kama nanga itakupa ujasiri wa kujua kuwa dhoruba hiyo itapita na utabaki salama. Dhoruba hiyo unayopitia sasa hivi Itapita na utabaki salama. Kinachokusababisha ubaki imara hivyo ni nini? Tumaini ulilonalo kwa Mungu. Kuna watu hawana nanga, kuna watu hawana tumaini. Ukija upepo kidogo tu wanaanza kulia. Tumaini kama nanga litakukumbusha ahadi za Mungu unayemtumaini. Mungu aliwavusha wana wa Israeli baharini. Mungu alifanya miujiza. Mungu alimpa mtoto Ibrahim akiwa na miaka 100. Tumaini litakusaidia kuendelea kumwamini Mungu. Litakukumbusha mifano mbalimbali ya watu waliomtumaini Mungu na wakatoka salama. Utaanza kuangalia Biblia, utaanza kujifunza kuna mtu alipitia jambo hili kama mimi. Alipitia hali ya uchumi mgumu, alifanyeje, lakini akapita. Kinachokupa huo ujasiri ni tumaini. Ndugu zangu, tuwapo hapa duniani, tupende tusipende, tutakabiliana na kukatishwa tamaa. Mtazamaji wangu, utakabiliana na kukatishwa tamaa, upende usipende. Utakabiliana na tabu, utakabiliana na kusalitiwa, utakabiliana na magonjwa ya kutisha, utakabiliana na kusemwa vibaya, utakabiliana na kupata hasara, utachukiwa, nyumba yako itaungua moto, gari litapata ajali, utakabiliana na kuonewa wivu, utakabiliana na kufiwa na mambo kama hayo. Hatutakiwi kamwe kupoteza tumaini ambalo ndio nanga yetu. Ukipoteza tumaini umekwisha. Ukipoteza tumaini, meli inazama. Meli inakuwa haina kitu itakachokisaidia kibaki imara. Mwishoni unajinyonga. Mwishoni unajiona hakuna faida ya kuishi. Mwishoni unaona naishi ili kufanya nini tena? Kilichopotea ni nini? Tumaini. Kati ya kitu cha kutunza kuliko kitu kingine chochote, usije kamwe ukapoteza tumaini lako kwa Mungu. Hata kama unapitia majaribu kiasi gani, endelea kumng'ang'ania Bwana, endelea kumtumaini Mungu. Huyu Mungu ni mwaminifu, hatakuacha kamwe, hata kama mambo yataonekana ni yakoje. Na uzuri ni kwamba wakati mwingine kunapoanza kuwa na giza kali, saa 8 saa 9 ndio kunakaribia kukucha. Inaweza ikawa sasa hivi ni giza, huoni mbele, huoni nini kitatokea kesho, na kuambia ndio unakaribia sasa kukucha. Usijinyonge. Kama kuna mtu yoyote amekata tamaa, sikiliza ujumbe leo. Liko tumaini kwa Mungu. Usiondoe maisha yako kwa sababu tu umepata hasara, kwa sababu tu umeachwa, kwa sababu tu ndoa imevunjika, kwa sababu tu mchumba amekuacha. No, usife. Liko tumaini kwa mti uliokatwa kwamba utachipua tena. Mungu, tunaweka tumaini letu ndani yako na matarajio ya mambo makubwa utakayoyafanya katika maisha yetu. Ndio nanga katika nyakati ngumu. Namwombea mtazamaji wangu, mlinde, msaidie, mpe ujasiri. Wale waliopoteza tumaini, ukarudishe tumaini tena kwako, maana wewe ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali. Namwombea ulinzi wako, yule anayetaka kujiua, yule aliyokata tamaa, Bwana ukamuinue tena. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukashare kwa watu wengine ujumbe huu. Huwezi jua kuna mtu amekata tamaa, anataka kujiua, anataka kukimbia. Huwezi jua kwa kumtumia ujumbe huu ukabadilisha maisha yake. Mungu akubariki sana. Asante.